Shalome, shalome, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba ni kwa neema tu ambayo Mwenyezi Mungu ameni kabisa niweze kuiona siku ya leo, au na wewe pia mtoto wa Mungu uweze kuiona siku ya leo. Mimi na wewe hatutatumia ujanja, sio kwamba sisi tulikuwa watakatifu au waadilifu kuwazidi wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Naamini kwamba, lakini jua kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kurudisha shukurani katika muda na saa hii. Mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea katika neno na ujumbe wa siku ya leo, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tumuombe awe pamoja nasi, atuongoze naweze kututawala kwa kutujaza uwepo wa Roho Mtakatifu. Karibuni mtoto wa Mungu, basi tujiandaa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu kwa kutuwezesha kutuonesha siku ya leo au saa hii tungali hai. Sio kwamba tulikuwa waadilifu Baba, au sio kwamba tulikuwa tunawazidi, au sio kwamba wale wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu, sio kwamba walikuwa wenye dhambi kutuzidi, lakini tunaamini ni mapenzi yako, na ndio maana tunasema asante, tunakushukuru Baba, na kwa ajili yao tena tulikuwa tunawapenda, walikuwa ndugu, warafiki wa kiroho, wafanyakazi wenzetu, ndugu zetu, wale wote Baba, katika muda na saa hii. Basi tunasema asante kwa kuwa wewe unafanya kila jambo kulingana na makusudi yako. Utukufu na heshima vikurudilie. Basi tunaukabidhi fasi hii Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo. Mimi ninakuja mbele zako, ninasema tena, nikanyaga nifyanyange, nifue, fua moyo wangu Baba. Tunapokanyaga dunia, ardhi hii, tunatenda dhambi. Tunapowaza tunatenda dhambi, tunapofikiria tunatenda dhambi. Mahali popote hapo mimi sikuweza kutimiza yale ulioniambia niweze kuyatimiza. Baba, naomba nihurumie, unioshe na unitakase. Yesu Mesia, unikanyage, unifinyange, nifue, fua moyo wangu kwa damu yako ya thamani, nifue nami nitatakasika. Tangu zamani uliumba binadamu ukataka kuwe mtakatifu kama ulivyo mtakatifu. Naomba moyo wangu uoshe na ufue na utafanana na moyo wako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako na matone ya damu yako Bwana Yesu. Endelea kumuosha na kumtakasa tena mtoto wako wa kiume na kike ambaye amejinyenyekesha katika muda na saa hii. Muoshe na umutakase, mufue kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Nami nakuomba e Baba Mtakatifu, unijaze Roho wako wenye nguvu, roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa unyenyekevu na utii, atue juu yangu, awe ndani yangu, aniwezeshe niongoze yale uliyokusudia niseme katika siku ya leo, nisiongeze au nisipunguze hata neno moja, hivyo hivyo nisiongeze hata neno moja. Niwezeshe Baba, tanda neema juu yangu, achilia uwepo wako ukakue mahali hapa, zungusha malaika wako mahali hapa, damu yako ikafunike maeneo haya. Naomba tena, ninafunga chochote kinachoweza kuiba neno lako. Ninaweka watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia. Baba, wafungue wote watapoweza kusikia neno hili, ikawajaze uwepo wako, ikawaamshe tena, ikawatie nguvu, ikawafariji, ikawainue kuendelea katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, waweze kuzaa matunda tena tena, matunda ya kudumu. Ninaomba hayo na kuyaamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom, shalom, shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Kwa wale walio katika kwenye kundi ya maombi, naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jessica ndiyo aliita watu ukaa tuweze ukaa ndani neno la Mungu tuikalishe ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Yesu anasema kwamba nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu aikaa ndani yenu, Nami ombeni basi mnalolitaka lolote nitawapa. Omba chochote mnachokitaka nitawapa. Mungu anatuitia tukae ndani yake. Sikia furaha kubwa ya kuitiwa na Mwenyezi Mungu, tuwe ndani yake. Lakini hivyo hivyo anaita ili neno tunaolisikia likakale ndani yetu, likatende mema ndani ya maisha yetu, likatuongoze tukasimamie neno katika matendo yetu, neno la Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Alielezea mambo mengi, lakini siku ya leo mtoto wa Mungu tungali katika tena kipindi hiki cha Pasaka. Pasaka ingali inaendelea, sikukuu ya Pasaka. Basi tunaamini kwamba Yesu ambaye alishinda mauti ndiyo msaada wetu, na tena ndiyo jina tuliyopewa kama maandiko yasemavyo katika Matendo ya Mitume sura hiyo ya 4 mstari wa 12. Hakuna jina lingine tuliyopewa binadamu aliyopewa chini ya jua aweze kuokolewa, aweze kupatia neema, ni jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Siku ya leo mtoto wa Mungu, nami naamini kwamba neno itakapoweza kutusaidia inatoa katika kitabu cha Zaburi tena, na siku ya leo Zaburi ya 121 nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nami naenda kusoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema hivi: Mungu ni kinga yetu. Natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hata kuacha uanguke, mlinzi wako hasinzii. Kweli mlinzi wa Israeli hasinzii wala halali. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako wa kulia kukukinga. Mchana jua litakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu ataukinga na baya lolote, atayalinda salama maisha yako. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote tangu sasa na hata milele. Amen. Karibuni katika utafakari wa neno hili. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusu usionee wivu wale ambao waovu ukiona wanafanikiwa. Lakini tena ngasema kwamba kama vile unavyoona wanafanikiwa na ndivyo waovu, ndiyo maana hao watachanika kama nyasi. Lakini utegemee Mwenyezi Mungu, isikuwe sababu ya kuweza kumnungukia Mwenyezi Mungu. Mbona mimi naomba, jana ndivyo nilezea, ninaomba, najitesa, lakini mbona ningali na shida na matatizo? Mbona wale wakina watenda maovu, wale wazinzi, wale wizi, mbona wanaolifanya wanafanikiwa? Wanafanikiwa. Ikasababisha ili Ibilisi na kuletea sauti hiyo ili uweze ukata tamaa, ili uweze kuchoka kumtumikia Mwenyezi Mungu, ili uweze kuchoka kuweza kutenda mema. Jana nilikwambia sauti hiyo ikemeye, ikemeye na ukamtegemea Mwenyezi Mungu, na ukasema ninamngojea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye hatakuachia kamwe. Ukiendelea kwa mvumilivu, kuna siku ameweka, anajua shida zako na matatizo yako. Ndio nilikuwa nazungumzia jana. Na siku ya leo nina ujumbe tena kwa wao ambao nasema kwamba kweli msaada wangu natoka wapi? Sina yule alikuwa ananisaidia amejitenga nami, sina msaada wowote. Aliyokuwa analipia kodi ya nyumba amejitenga nami, au ameniacha, ameniacha. Mungu amemchukua, amempenda zaidi. Muda na saa hii una mawazo, unaona kama dunia yote unaibeba juu ya kichwa chako. Lakini mtoto wa Mungu, nina ujumbe wako. Ninakuja kukupa faraja, ninakuja kukufariji ili uweze kujua kwamba una Mungu siria ubakie peke yako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Jua kwamba Mungu yupo, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana leo nakwambia kwamba msaada wangu natoka wapi? Tumusifu Yesu Kristo. Msaada wangu natoka kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Hata kuacha, hata kuachilia. Ni kweli utapata mateso au matatizo, utajaribiwa. Jana nilikuwa naelezea kwamba kama ukijaribiwa ujue kwamba na Kristo alijaribiwa, lakini katika majaribu yake hakutenda dhambi, hakutenda dhambi. Nilikuwa jana naelezea, lakini Yesu hakutenda dhambi. Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, katika shida na matatizo uko nayo, katika kuona kwamba huone kesho yako, hauone kesho yako hauione, lakini ninakutuma, ninakwambia neno moja: angalia imani yako, angalia imani yako baba, mama, kijana, binti, ukamtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye ni Mungu wenye nguvu na mamlaka. Usifikirie msaada utatoka wapi. Usimwelezee Mungu, anajua msaada utakapotoka. Yeye aliyotuumba kutoka zero, yeye anaojua pumuzi zetu, yeye aliyopangilia binadamu siku za kuishi hapa ulimwenguni ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana nakwambia kwamba msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndipo natoka msaada wangu na ndipo atatoka msaada wako. Haijalishi uko katika magumu, haijalishi una shida, haujalisha ndoa yake na yumba yumba, haijalishi mke wako au mume wako amulale pamoja tena na vyumba mlishatenga. Mmefikia hali ambayo unasema kwamba maisha yangu yanaelekea wapi? Unaona kwamba hata wengi wanaacha, unaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji au kutegemea mizizi. Lakini nataka nikwambie mtoto wa Mungu, usifikirie jambo hilo, lakini ninakutuma, simama na ukamtegemea Mwenyezi Mungu. Zidi kuomba na kuwa imara. Yeye ameshinda mauti, yeye ndiye anayo na funguo, ndiyo msaada wetu. Na maandiko yanasema kwamba tena yeye tujue kwamba hata ndiye anatulinda salama. Kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tunalala tunapata usingizi, tunalala kwa amani, tunaamuka. Sio kwamba sisi tunakuwa bora, lakini tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Soma Zaburi sura ya 4, Zaburi ya 4 mstari yule wa 8. Tuangalie, tunalala na kuamuka ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Wangapi leo hawakuweza kuamuka? Kama Mungu hajui kesho yako, we umetoa nini ili leo uamuke? Mimi nimetoa nini ili niione siku ya leo? Mimi nimetoa nini ili nilindwe siku ya leo, ili mauti isinijie? Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana ninakuletea ujumbe, mtoto wa Mungu, wewe ambao ulikuwa unafadhaika kwa ajili watoto wako walikuwa wanakusaidia, hawakusaidie tena, hawakusaidie tena, wamejitenga na wewe, au wameanza kufuta banki, pesa wanazozipata zingekusaidia, wananunua madawa ya kulevya, wanarewa. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini angania imani yako, endelea kuomba. Naomba ukaiweke neno lako ndani ya moyo wako, katika neno lililo katika Warumi au Waroma sura hiyo ya 8 mstari wa 35 na kuendelea. Ni nani atakapotenganisha na Mwenyezi Mungu? Ni kitu gani atakapotenganisha na Mwenyezi Mungu? Ni mateso, ni njaa, kukosa nguo, kukosa chakula, kifo? Hakuna, hakuna. Mungu aliyojulikana kupitia mwanake Yesu Kristo, ambaye amefufuka, ambaye ni ushindi. Tunaziona kazi zake, tunaona uwezo wake, tunaona utendaji wake. Kwa nini tukaogope? Kwa nini tukaogope? Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo neno hili imekuja kukusaidia. Neno hili ya siku ya leo inakuja kukufariji. Neno ya leo inakuja kukufariji uweze kusimama imara.
Kweli uko na mateso nategea, unapita mbali. Vijana wanalia, sina uwezo wa kuoa, sina nyumba. Umeona miaka yake imeenea, binti na nalia, miaka yangu imeenea ya kuolewa, sione mchumba, sione wakuja kunichumbia, sione wakuja nyumbani. Unaanza ukata tamaa. Kuna roho inakwambia uanze kutegemea mizizi, uanze kwenda kwa waganga wa chenyeji. Hiyo sauti ipinge ni ya ule mwovu shetani. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, simamia imani yako. Endelea kumtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu hakatakuachilia kamwe dada. Mungu hakatakuachilia kamwe kijana. Ukiendelea kumtegemea, hatuone kesho, hatuone utatoka msaada utatokea wapi. Mungu aambiwe utatokea wapi. Yeye anajua. Yeye anajua. Anawalisha watoto wake, anawalisha wale wanaomtegemea. Lakini tunaomba kitu kimoja: kujiweka salama, kujitenga na uovu, kujitenga na tamaa, kujitenga na uzinzi, kujitenga na jaruzi, kuwa na wivu, kuwaonea wivu wengine. Mbona wale wameolewa na tena waombe, wale wamepata wachumba na tena waombe, wale wamepata fedha na tena waombe. Ondoa wivu, usikuwe na wivu, lakini umtegemee Mwenyezi Mungu. Wakati wako ukifika, kesho yako yeye ambaye anaijua, anajua kesho yangu, anajua na kesho yako, mtoto wa Mungu. Yeye ni Mungu, na ndio maana neno la Mungu linakuja utia moyo katika siku ya leo, ili uendelee kusimama. Ipinge sauti ya ule mwovu shetani kama vile Yesu aliyoipinga, akamwambia, akamjibu Ibilisi anavyomwambia alipoona njaa, alipokuwa nafunga, akasema kama ni mwana wa Mungu atengeneze mikate, amajiwe yabadilishe kuwa mikate. Ni kweli angeweza, ni kweli mwana wa Mungu hakuna jambo lolote asiyoliweza, lakini tusiende tusisikilize sauti ya shetani, tusisikilize sauti ya Ibilisi ikatuongoze, lakini tumsikilize Mwenyezi Mungu, Mungu wenye nguvu aliyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo, aliyoweka na ile nguvu ambayo imemfufua ndiyo itatufufua na ndiyo inatumika ndani yetu. Tumusifu Yesu Kristo. Usihangaike mtoto wa Mungu, lakini endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu wenye nguvu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anajua maisha yetu. Mungu anajua jinsi tunavyolala na jinsi tunavyoamka. Na wewe ambaye umepoteza kazi, na wewe umefukuzwa kazi au umeshushwa cheo, usikuwe na manunguniko, usianze kujitoka, usijiletee laana ndani ya maisha yako, lakini mwambie Mungu yote yametimilika kwa mapenzi yako. Tumusifu Yesu Kristo. Yote yametimilika kwa mapenzi yako. Uende kumkabidhi utukufu na heshima. Hata una kazi au umefukuzwa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo tegemeo letu ya kila binadamu, kwa kuwa yeye ndiye anajua maisha yetu. Usimkosee Mwenyezi Mungu, jirinde kumkosea Mwenyezi Mungu, jitenga na uovu. Na hata kila wakati ninasema ni bora nikose maisha ulimwenguni, lakini niyapate maisha ya mbinguni, lakini niyapate maisha ya mbinguni. Niendelee kujenga kwa kutenda mema, niendelee kujijengea nyumba yangu kwa kutenda neema. Na wale Mungu aliyowabariki, ameukabidhi kazi nzuri, amekupa usimamia watu, simamia kwa haki, simamia kwa haki, bila kuwa na ubaguzi, bila kuwa na ubaguzi, bila kuangalia huyu ni mheshimiwa, bila kuangalia huyu ni maskini, huyu ni mnyonge, huyu ni yatima, huyu ni mjane, huyu ni kirema, huyu ni kipofu, huyu ni kiziwi. Saidia kutumia hekima ya Mwenyezi Mungu, na ndipo Mungu atakujalia neema. Na ukimaliza usimamizi wako hapa duniani, upate hata na usimamizi mbinguni, upate hata usimamizi mbinguni. Hapa duniani tunapita. Mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Na wewe unaopata pesa tena, usiwasahau kuwasaidia wayatima, usisahau kufanya kazi ya Bwana, waunge mkono. Mungu alisema lazima kabla ya kuja ni lazima habari njema ihubiriwe ulimwenguni wote, ni lazima habari njema ihubiriwe ulimwenguni wote. Na wewe una uwezo wewe kuunga mkono ile habari njema isambaratike ulimwenguni wote. Mimi peke yangu sitaweza, mtumishi wa Mungu hataweza. Makanisa sipounga mikono watumishi wa Mungu hawataweza.
Lazima Mungu ameweka kila mmoja ili tuungane, tusaidiane katika safari yetu na kuweza kuitangaza habari njema, kuisimuliza ili kila kiumbe kiweze kuisikia. Watu waokoke, watu wapate wokovu, watu wamwendee Kristu, wamtambue. Ni wengi wanaishi bila kujua Kristu. Ni wengi wanajua wanaishi maisha, wangali wanaishi maisha ya kuweka mizizi ndani ya nguo zao, ya kutegemea Mungu na kutegemea miungu. Ni wengi. Tazama maeneo ulipo. Ni wengi wanaenda kanisani lakini bado hawajapata wokovu. Ni kweli wamebatizwa. Ni kweli wanasema tumebatizwa, tumemchukua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wengi wamepata viparamara. Wengi kila aina. Lakini wengi wanasema tumeokoka, lakini bado Kristo hajaingia ndani yao. Wangara wanatumikia mabwana mawili, wangara wanajificha, wangara wanapeleka wanaume wa wengine, wangara wanapeleka wake wa wengine, wangara wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanapoona changamoto hawajajua ni nani tumemfuata. Lakini leo amenituma nikwambie, simamia imani yako, chukua njia moja, sio njia mbili. Tumusifu Yesu Kristu, na ndio utaona msaada wako utatoka juu mbinguni. Mambo mengine usishughulike. Yale ambayo wewe uweze mwachie Mwenyezi Mungu. Yale wewe ambao yaweze mwachie Mwenyezi Mungu, atatenda kwa upande wako. Kweli mlinzi wa Israeli, Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako wa kulia ukulinda, anakulinda usiku na mchana. Nimekwisha sema usihangaike. Mlinzi wetu anatulinda. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote tangu sasa na hata milele. Kama ukikubali katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu atasimamia kazi yako. Mukabisa Mwenyezi Mungu asimamie kuanzia sasa. Asimamie shughuli zako, ashughulikie miradi yako, ashughulikie utumishi wako tangu sasa hata milele. Mukabise, usiwaze na kulia, usiseme kwamba nimekosa wa kunisaidia, waliokuwa wananisaidia wameniacha, wengi wamejitanga nanje kwa ajili ya matatizo. Lakini yupo na Mungu, yupo Mungu ambaye atajitenga na wewe. Ukiendelea kumpenda ataupenda, isipokuwa wewe ujitenga naye kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya kusikia sauti ya ule mwovu shetani. Lakini ukiendelea kumpenda, baba, mama, kijana, binti, naye ataendelea kukupenda na atakusaidia katika maisha yako. Maisha yako yatabadilika, maisha yako utaona kibadilika, naye atakulinda, atatawala tena na katika afya yako, katika shida zako ataingilia, ataingilia. Hawewe hakuna chochote unapofanya, lakini wewe endelea kutenda mema tu, endelea kusikiliza, endelea kusema na kufanya yale ambayo unaelekezwa na watumishi wa Mungu na wanaozidi kuelekeza. Mambo mengine usimamie imani yako na Mungu atautendea makuu na maajabu. Ujiepushe tu na dhambi. Mengine unayoyatamani moyoni, unahitaji, utayaona. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Mtoto wa Mungu, ninaomba ya machache akusaidie katika siku ya leo kuendelea kusimama na kusonga mbele katika safari yako ya kuelekea mbinguni, katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Na usisahau, uzidi kujenga nyumba yako, uzidi kujenga nyumba yako, kusanya mchanga, kusanya mawi, weka msingi, ujenge polepole, na muombe Mungu akulinde kufika nyumba yako ya mbinguni ikamilike, na ununue kitu utakapoweza kuikalia. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini na muda huyu ambao umesikia neno hili ikusaidie. Tunaenda kuomba. Naamini kwamba mtoto wa Mungu usijiachilie, basi jiweke wazi, umwambie kuosha kutakase. Maana ambapo umeenda umenungunika, umeona hakuna msaada tena, umeona kwamba itawezekana, hautaweza upona magonjwa hayo, hautaweza ufanya kutoka katika hali hiyo, shida hiyo, shida ya madeni, shida ya uongo, basi mwambie Yeye peke yake ndiye ataweza kukutoa katika hali hiyo. Yeye peke yake ndiye ataweza kukusaidia kama ukikubali kumtegemea, kama ukikubali siku ya leo, ukikubali kusema nimekubali kubadilisha maisha yangu. Wewe ulikuwa unahitaji mke mume, usijiwekee akili mwenyewe, utumie akili zako. Naomba mshirikishe Mwenyezi Mungu. Usiende kwenda katika wewe unahitaji kuolewa, usiende kujitafutia mume kwa nguvu, lakini mungoje Mwenyezi Mungu, mungoje Mwenyezi Mungu. Usitafute jinsi ya kupata pesa kupitia njia ambayo sio rahisi, njia ambayo unaona ni ya ukweli, hiyo uiache, umtegemee Mwenyezi Mungu, upitie njia zinazojulikana, kutumia hekima na kumwomba Mwenyezi Mungu akuongoze. Nasi tunaenda kuomba. Naita damu ya Yesu. Ni yule Petro akasema kwamba sina chochote cha kuweza kukupa, sina chochote cha kuweza kukusaidia, lakini damu ya Yesu, Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu akukabidhi uweze upokea mchumba, uweze upokea amani ndani ya ndoa yako, upokee amani ndani ya familia yako, ya watoto wako, upate kazi. Hakuwezeshe Mwenyezi Mungu. Yeye si maskini, ni Mungu wa kila kitu. Akutoe katika madeni. Yeye anajua njia, hakuna anaomupimia. Akuponye magonjwa hayo, akuponye kansa hiyo, akuponye presha hiyo, akuponye mastresi hayo, hakuponye tena ukimwi huo, atakase damu yako, aguse vidonda vyako, iunganishe mishipa, mifupa hapo umevunjika. Yeye naweza, yeye naweza. Mwachilie. Inua mkono wako basi, weka juu ya mgonjwa, haijalisha apumue, haijalisha hajitikise, lakini wende mbele za Mwenyezi Mungu. Inua mkono juu yake, usifanye chochote, au mgusie mahali pale anapoumia, au muweke mkono kwenye kifua tu. Uende kuita damu ya Yesu, na uite damu ya Yesu, na uite damu ya Yesu tu, uite damu ya Yesu imuponye roho na mwili. Na wewe kama umejiwekea, sema damu ya Yesu niponye roho na mwili. Uombe damu ya Yesu kuponye roho na mwili. Tunaenda kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante katika jina la mwanako Yesu Kristo kwa neno lako na ujumbe huu wa siku ya leo. Baba, ukabidhi upokelewe kwa amani na ukawajenga watoto wako. Basi weza kumfungua kibaba huyo, mama huyo, kijana huyo, na yule aliyokuwa amekata tamaa, umutie tena faraja, weza kuinuka tena kuendelesha safari hii na kwenda kujua kama wewe ndio Mungu na msaada unatokea kwako, hakuna sehemu nyingine. Inaenda kufunga nguvu zote za ulimwengu shetani. Leta amani ndani ya familia hiyo, leta amani katika nyumba hiyo, ndani ndoa hiyo ambayo imeelekea kuvunjika. Usinyamanze kimya. Watoto wa familia hiyo, wa baba huyo, wa mama huyo, ambao ni wavuta banki, ni warevi, wamejitenga naye, Bwana ingilia, ondoa pepo hiyo Bwana Yesu, pepo iliyoingia ya usharati, ya uzinzi, rika takoroko tiri santoroko tiri kirika takoroko toko roko toko roko tiri kasantara katakoroko tiki, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru katika muda na saa hii, pepo kahaba, pepo kahaba, umesababisha ndoa ielekee katika hali hiyo kwa ajili ya usharati, kwa ajili ya umemute, kupeleka mume nje, kupeleka mke nje ya ndoa. Lakini muda na saa hii ninakuamuru, wakati wako umefika, achilia familia hiyo, achilia familia hiyo, achilia familia hiyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na tena usirudilie, ninamwagilia damu ya Yesu. Toka uiache nyumba hiyo, toka na uiache nyumba hiyo, na usipate nafasi tena kurudia kukaa katika nyumba hiyo. Ninaachilia amani, ninaachilia mwanga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tawala watoto hao, watoto waliokuwa wanasaidia familia wamegeuka kuwa wazinzi, wamegeuka kuwa warevi, wamegeuka kuwa wavuta banki. Lakini muda na saa hii mama Naria anatoa machozi, anasema Yesu simuache, nami ninaomba simuache. Ingilia familia yake, ingilia watoto wake, angalia na kulilia, angalia na kuomba usiku na mchana, anakutegemea Bwana. Usinyamanze kimya Bwana, usinyamanze kimya, achilia mkono wako wenye nguvu. Risantorokotaka Kasakoroko sirika tirikoroko tirika takaraka toko rakatokoroko tirikarakatoko rika santoroko tirikarakatoko. Bwana endelea kuingilia Bwana Yesu, pepo ya usharati, pepo ya kuvuta banki, pepo ya kuvuta banki, pepo ya ulevi, ninakuamuru ndani ya mtoto huyo, ndani ya kijana huyo, binti huyo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na usikuwe na makao tena ndani yake, na usirudilie tena. Hankaria basantoroko tirikarakantoroko takasanta koroko tiki rakasantoroko tirikarakatangoroko sirikaraka takarikatakoroko tirikarakatokoto, toka kwa jina la Yesu. Achilia nyumba hiyo, ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kijana huyo, binti huyo akuwe sawa kuanzia muda na sasa, kuanzia muda huyu na sasa hivi. Asante Roho wa Mungu, asante Bwana Yesu. Achilia damu ya Yesu juu ya waliohitaji kazi, wale wanahitaji kazi, wanaohitaji amani, wanahitaji uponyaji, wale wamewekewa mikono, hao wamejiwekea mikono. Bwana, ninaita damu yako, siite damu ya mnyama, siite damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ya mbuzi au ya nguruwe au ya kuku. Ninaita damu yako Yesu Mesia, iliyodondoka Kalvari, iliyodondoka kutoka rwavuni mwako, kichwani mwako, miguu yako, mikono yako, na kusii katika muda na saa hii, ikidondoka juu ya binti huyo, ikidondoka juu ya mama huyo ambaye haseme, juu ya binti huyo yuko katika koma, juu ya baba huyo yuko kwenye koma, haseme mama huyo. Lakini ninaomba damu yako Bwana Yesu, kijana huyo aliyovunjika, kijana huyo aliyo na maumivu, kijana aliyofanyia operation, naomba damu yake idondoke, hata ikiwa toni moja tu inatosha Bwana Yesu, au ukisema neno moja tu inatosha Bwana Yesu. Basi achilia damu yako, ni damu yenye nguvu, nami nimekusihi, nijua uwezo wako na utendaji wa damu yako. Damu yake katiririke kwa jina lako Bwana Yesu, uiachilie juu ya watoto wako. Rasantoroko tirikarakataka santirikarakatakoroko sirikarakasakoroko sikirikasakoro rakasantakoroko sirikarakasakoroko tirikataka. Damu ya Yesu inapita ndani ya mguu wako, inapita ndani ya uwavuni wako wa kushoto, inapita ndani ya mguu wako wa kulia, inapita ndani ya jisho lako ya kulia, mahali ambapo kunasikia maumivu, inapita ndani ya ruwavuni mwako, inapita ndani ya kiuno chako, inapita ndani ya tumbo lako. Naomba damu yako Bwana Yesu ende kutendeka tena juu ya mama huyu anahitaji kujifungua salama, juu ya yule anaenda kujifungua, juu anaenda kufanya operation, juu yule anapumulia katika mipira muda santoroko tirika tokoroko takirika sintiriko toko rika santarako toko rika taka rika sirika tokoroko tirika taka. Ninateketeza kwa jina la Yesu, ninateketeza, ninaangamiza magonjwa nayo yaliyosumbuliwa na wachawi, ninavunja na kureke na santoroko tirika taka roko toko rikirika taka santiriko toko rika sita karaka tako roko tikirika taka santoroko tiki. Ninavunja na kukemea, ninateketeza kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, juu ya binti huyo, uweze kunena mema, amani ndani ya familia hiyo. Mama huyo aendelee kuongea, yule aliyokuwa hasimama simame, yule alikuwa hapumua pumue, aondolewe mipira katika muda na saa hii. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, aliyoweka pumuzi ndani ya binadamu aondolewe mipira na aanze kupumua, aanze kupumua. Manafungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mafua aanze kufanya kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Asante Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka. Wanyoshe mikono waliovunjika, walio na maumivu miguu, mbavuni, mahali popote, wagonjwa wa mafigo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, Bwana endelea kushughulika nayo. Shughulika katika muda na saa hii, shughulika nayo alichokiamini muda na saa hii, yule yote aliyoamini kupokea uponyaji akapokea uponyaji kulingana na Santa rika sita koroko sitirika rakata koroko sirikata karakatiko rakata koroko sirikata karoko tirika santo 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 santirikataka rakasakoroko siki, kulingana na imani yake apokea uponyaji kwanza ya muda na saa hii. Naachilia uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliyo hai. Baba, asante kwa wale ambao umewaponya. Asante Baba kwa wale umewagusa. Asante Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka. Asante Jehova Jire, Simba wa kabila wa Yuda. Ninasema asante, utukufu, heshima vikurudilie wewe, nasi tuko chini ya miguu yako. Tufanye na utukufu ukurudilie.
Asante kwa makuu na maajabu unazidi kutendea watoto wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalome, shalome tena mtoto wa Mungu. Nikutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Usifikiri kwamba, naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Usikate tamaa, endelea kusubiria wakati wa Mwenyezi Mungu. Basi neno hili kusaidie wewe ambao umepokea uponyaji siku ya leo, wewe ambao utapokea siku nyingine, yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Endelea kuvumilia na kusubiria wakati wake. Usikate tamaa, lakini umtegemee Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, ninajua Mungu ninaokuambia tu, Mungu wetu yupo. Mungu wetu yupo, umtegemee. Basi nikutakie kila heri na siku njema. Na usisahau kwamba Mungu anakupenda. Na tena usisahau kumshuhudia Mwenyezi Mungu. Mshukuru kwa yale yote anayokutendea. Unavyomshukuru, shetani milango ya kuzimu inaanguka. Shetani analia kwa sababu shuhuda wako unasaidia wengine. Unaamsha watu wengine. Mshuhudie mahali katika po jirani wako, kazini, mahali unapotumikia. Usiogope. Petro na Yohane walitangaza ufufuka kwake Kristo, ushuhuda wake, yale aliyoyatenda. Na usiogope, endelea kutangaza ukuu wake Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mungu anakupenda na mimi pia mtoto wa Mungu ninakupenda. Basi nikutakia weekend njema, weekend ya amani, weekend ya ushindi, na Mungu awe pamoja nawe. Tutazidi Jumatatu Mwenyezi Mungu akitaka. Amen. Kwa heri.